Mtoto mdogo ukimpa barafu yenyewe, barafu inamuumiza kifua, unasikia? Na inauzwa kila mahali. Kama mtoto unaweza mpatia barafu hato kula sita mduru. Kama ni mtoto mdogo lazima ile barafu imduru. Kwa hivyo kama ni muguka si lazima ukanunue. Kama hutaki wachana nao. Yule ambaye anakula akule, atumie, kwa sababu ile ni biashara ya mtu ambaye analisha mtoto wake. Na hiyo biashara, hiyo ni biashara ambayo mtu anafuga mtoto wake, anafundisha mtoto wake, analipa vibarua kwa sababu ya muguka.
Ferdinand Wanyonyi ama Badili. Mimi nitazungumza mambo mawili kwa dakika moja. Mombasa ni mji wa watalii, ama Coast Region ni mji wa watalii, mji wa starehe. Leo gavana anataka tuuze mahamri, chapati na kahawa tu, kitu ambacho hakiwezekani. Muguka umeleta shida sana. Ina maana kwamba population ya watu wanaotafuna muguka umekuja juu sasa hivi. Watu wakasema kwamba watu wamekimbiwa na wanawake hawazalishi tena. Hatujakimbiwa na wanawake, maana mimi nautafuna muguka. Wanawake pia wameona hapana, huko ndo kuzuri, wametufuata. Tunaelekea milioni kadhaa. Kwa hivyo wakati gavana anasema kwamba muguka hairuhusiwi, ajua kwamba anatukasirisha na anatuudhi na anapoteza kura. Wajua hakuna haja tupombelezane. Mimi nina kura ya bibi yangu mimi, na hata mtoto pia amemaliza shule pia ni kura hiyo. Mimi ninatoka Trans Nzoia na sipeani kura Trans Nzoia. Nilipokuwa Trans Nzoia sikutafuna muguka kwa sababu si mji wa utalii, ni mahali pa kulima na kufanya vyakula vije huku. Lakini wakati siasa zinakuja, mambo yanakuwa mabaya, watu wote ukimbilia huku Mombasa. Wakaja wakatulia. Kutulia ni nini? Vinywaji nini? Umetuambia kwamba pombe ni mbaya, mnazi ni mbaya, lakini John Walker ni mzuri kwa sababu yatoka uzunguni. Tutakuja mtoa huyo mzungu mbio sana hapa Mombasa, hata kama sio kwetu, kwa sababu tuna machungu. Wakati yeye anasimamisha muguka, alikuwa atuite sisi wafuasi, atuulize. Mtu hawezi kuwa alikuwa na effect yake ya kimwili, badala ya kwenda kuangaliwa na daktari, anakuja kutuongelea sisi watu watafunaji muguka kwamba muguka ni mbaya. Hapana, ni mtu ana afya yake mbaya, amuone daktari. Pombe pia ukinywa vibaya vibaya inakuua. Muguka ukitafuna vibaya vibaya unakuua. Wakati alizuia muguka ulipoingia Mombasa, sikuona watu weusi sana walikimbilia muguka. Waliokimbilia muguka na mabahasha makubwa makubwa ni ndugu zetu hizi kale zinakaribia hao watu weupe weupe hao wazungu. Walikuwa wameupeza sana, walikuwa wameutamani zaidi. Kwa hivyo ni lazima uangalie ni kwa nini watu wanapenda kitu hiki. Ugoro kila mahali sasa hivi unauza ugoro, hata mtoto wa miaka 2 anatafuna ugoro. Je, ugoro si mbaya? Watu hawana meno tena, utasema kwamba yanafanya nini? Utasema kwamba muguka uzuiliwe, miraa ikubaliwe. Kama miraa ingekubaliwa, muguka uzuiliwe, tunazua hapa Mombasa. Kila kitu kizuiliwe ama kihalalishwe. Mbona wala hawajalia Wameru wanatafuna bila gomba kule? Wakati alizuia muguka, watu wa kuuza gomba, wa kuuza bigiji, wa kuuza njugu, wa kuuza maji, wote hawakuwa na biashara. Tunaingiza ushuru ama tunapoteza ushuru? Mombasa imechafuka kila mahali, adili na uchafu na kila kitu. Achana na muguka. Kama ni kutupa utaratibu wa kuchonga, atupatie utaratibu wa kuchana muguka.
Muguka si mbaya, muguka si mbaya. Na naongea neno moja la muhimu sana na londani, nataka unisikilize kwa makini. Ule msikilizaji nisikilize kwa makini. Hata kuna watoto wadogo, kuna barafu hii barafu. Mtoto mdogo ukimpa barafu yenyewe, barafu inamuumiza kifua. Unasikia? Na inauzwa kila mahali. Kama mtoto unaweza mpatia barafu hato kula sita mduru. Kama ni mtoto mdogo lazima ile barafu imduru. Kwa hivyo kama ni muguka si lazima ukanunue. Kama hutaki wachana nao. Yule ambaye anakula akule, atumie, kwa sababu ile ni biashara ya mtu ambaye analisha mtoto wake. Na hiyo biashara, hiyo ni biashara ambayo mtu anafuga mtoto wake, anafundisha mtoto wake, analipa vibarua kwa sababu ya muguka. Sababu gani mnafunga muguka? Kama hutaki achana nayo, kama unataka hujalazimishwa. Kwa hayo machache tu basi.